Hivi mteja ametoka amesema kwamba ana mimba miezi mingapi vile?
Mimi nitajuaje? Na hata kama najua, siruhusiwi kutoa taarifa za mteja.
Hivi unajua wewe unatakiwa ukamuone daktari wa akili eh? Yaani hiyo miemko yako kwa huyo Kevi ndio inakufanya unaweuka kabisa.
Uzai huyo mtoto Ana. Yaani unataka nikuruhusu uzae mtoto huyo mwanaume wako ili upate fursa ya kuendelea kuzungumza naye ama kukutana naye, si ndio? Si ndio?
Hapana, ninakuhakikishia hatojua kama huyu mtoto ni wake.
Hapana Ana, siwezi kuacha nafasi kabisa. Unaenda kutoa hiyo mimba na hakuna.
Nyota huangaza kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, kuweke.
Anathubutu vipi huyu? Nimekuwa nikivumilia ujinga wake wote, lakini sasa ameanza kuniona mipushi over. Hajui kama amegusa mboni jicho langu. Nitamuonesha.
Ile mimba ni ya Kevi James.
Una uhakika?
Ndiyo, yule mwanaume anaonekana hajui kitu kabisa. Na nilivyotoka pale nimepitia hospitali kwa Dr. Ken. Nikamuuliza, amesema ile mimba inaelekea miezi 3 sasa. Umeanza kunielewa eh? Nahofia Kevi akijua kwamba sina mimba na ana na mimba yake, mambo yatakuwa kwisha habari yangu.
Hizi ni taarifa mbili tofauti ambazo Kevi hataki kuzijua kabisa.
Najua James, lakini nitafanya nini? Siwezi kurudisha mimba tumboni na siwezi kuforce mimba nyingine.
Tulia, natafuta njia. Lakini una uhakika kama ile mimba ni ya Kevi?
Nimekwambia ni ya Kevi. Unielewi au?
Kabili amekuhakikishia kabisa kwa mdomo wake au?
James, yani yale mapokezi yake tu anakuambia yeye sio mhusika.
Nisikilize Madam Sweet. Sasa hivi unaonekana hauko sawa kabisa. Hebu kaa utulie. Ukae sawa kiafya na kiakili. Alafu tutajua la kufanya.
Sina muda huo kabisa James. Hapa nahisi kuchanganyikiwa, nahisi kichwa kinapasuka kabisa.
Kufanya maamuzi ukiwa na hasira, furaha, hali kama hiyo haijawahi kuleta matokeo mazuri kabisa. Na ndio maana nimekuambia ukae utulie. Tusije tukadamangana bure. Pumzika, upone vizuri, urudishe nguvu.
Amefanya nini mpaka anahitaji kupona?
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni.
Unavyoonekana mambo yako hayajaenda vizuri kabisa. Au mimba sio ya kwako?
Ndio. Ni yule mpuzi wake.
Sasa utafanya nini hapo?
Nitafanya nini? Siwezi kuruhusu azae mtoto mwanaume mwingine. Kamwe siwezi.
Sawa, najua hauwezi kuruhusu. Sasa utatumia njia gani?
Ile mimba lazima iondoke.
Lazima iondoke. Labda sio mimi.
Unaumwa?
Madam Sweet alikuwa anajisikia vibaya tukiwa kazini na ndio maana nikamleta hapa.
Nini kinakusumbua?
Alikuwa anasema anajisikia kizunguzungu na
Ana mdomo James. Anaweza kujieleza mwenyewe. Au unaumwa kiasi kwamba huwezi kuongea?
Hapana Kevi, nilihisi nitakusumbua.
Kuniambia hali yako sio kunisumbua. Na mimi kama baba wa huyo mtoto napaswa kujua hali yako, sio kunifanya kuwa wa mwisho kila siku.
Punguza hasira Kevi. Sidhani kama alikuwa na dhumuni la kukuficha.
Sasa niambie tatizo ni nini? Na sio kuacha watu wakuzungumzie kama huna mdomo.
Hapana. Si unajua James anapenda kukuza mambo. Nyie niacheni tu nipumzike, nitakuwa sawa. Mimi nahisi kwa sababu ya uchovu, ndio maana nikamwambia James anilete nyumbani.
Una uhakika huhitaji kwenda hospitali?
Kabisa. Na tayari nishampigia simu daktari, ndio kanishauri nipumzike.
Mimi nafikiri tungemwacha apumzike.
Basi sawa. Kama utahisi mabadiliko, nipe taarifa mapema.
Sawa.
Habari za mida James.
Safi tu, niambie.
Asante kwa kumsaidia Switi, lakini pia samahani kwa kukupandishia sauti muda ule.
Haina shida, nakuelewa vizuri. Sasa unaanza kuonyesha kama baba mwenye wasiwasi kwa mtoto wake.
Vipi lakini biashara inaendeleaje?
Biashara gani?
Biashara ya Switi. Aliniambia kuwa ameanza kupata hasara hivi karibuni.
Aha, biashara inaenda vizuri kidogo. Tunapambana. Nadhani ungekuwepo tusingekuwa kwenye hali kama hii.
Hapana kaka, tayari nimeshapata frame yangu na ukarabati tayari nimeshaanza. Lakini pia nimeshaagiza mzigo. So hivi karibuni naenda kuwa na biashara yangu.
Hongera sana. Nikifilisika kwa Switi nishapata sehemu ya kujiwekeza.
Hamna bwana, usiseme hivyo. Mbona mnaweza kuibuka tu kutoka kwenye vikwazo? Maana siku zote biashara ni kupanda na kushuka.
Poa kaka, mimi niko njiani narudi kazini.
Basi poa kaka. Nikutakie mchana mwema. Asante.
Jiandae twende.
Wapi?
Tayari nishapata daktari wa kutusaidia. Jiandae twende haraka.
Kabil, siendi popote na wala mtoto haendi popote.
Unasemaje? Unajua Ana, sitaki kuendelea kuvutana na wewe kwa sababu ya hili. Kabla sijakasirika, siwezi kukuacha ukabeba mimba ya mwanaume mwingine.
Siwezi kufanya hivyo Kabil.
Nimeshasema utatoa. Na utatoa.
Hakuna mjadala.
Wewe kama nani? Wewe kama nani Kabila kuniambia nitoe mimba?
Mpenzi wako.
Naomba unisikize vizuri Kabila. Licha ya kwamba hii mimba ni ya Kevi, unapaswa kujua hii ni damu yangu. Kwa hiyo usije ukakaa ukafikiria kwamba nitakuja kufanya maamuzi ya kipumbavu kama hayo.
Yaani uko na mimi alafu nataka kuzaa mtoto wa mwanaume mwingine.
Kwani nimekusaliti? Hii mimba nimeipata kabla sijawa na wewe. Kuna watu wanalea watoto tena wanaoleta kwenye ndoa zao, lakini unataka nitoe mimba kisa sio ya kwako? Uko wapi ule upendo wako Kabila? Uliniambia utanivumilia kwa yote. Au ndio ilikuwa tu maigizo eh? Ulikuwa unanifanyia maigizo kama maigizo mengine, si ndio?
Siwezi kukupa nafasi ukarudiana na yule mwanaume wako au kuona kitu chochote kinachokuunganisha naye. Utatoa hiyo.
Sitoi. Na kama unajua huwezi kuwa sehemu ya maisha ya mtoto, ule mlango ulioingilia ndio ule ule utakaotokea.
Unaachana na mimi?
Usijali mwanangu, mama nipo hapa. Hakuna kitu chochote kitachokupata. Nitakulinda daima mwanangu. Suzi, sikutegemea kukuona hapa.
Kwa hiyo hautanikaribisha nikae?
Haya, karibu.
Asante.
Haki ya Mungu, sikutegemea kukuona hapa. Mimi nikajua labda urafiki wetu ndio ushakufa.
Na ndio maana nimekuja. Sikutaka urafiki wetu uishie kwa kutokuelewana. Ila sijamwambia mtu yoyote mimi na wala sijamchongea daktari.
Nisamee mimi shoga yangu. Ni mimi tu nilikuwa nimekufikiria vibaya.
Kwa hiyo haunistuki tena, si ndio?
Ndiyo. Hebu kwanza unatumia kinywaji gani? Maana mambo mengi sana ya kukwambia.
Wewe tena uishie maneno. Niletee tu maji yananitosha.
Oh, maji?
Mm.
Okay.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi.
Na vipi kuhusu wewe na mpenzi wako? Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri tu. Na muda si mrefu hapa ametoka kuniomba nimzalie mtoto.
We, basi mzalie mwenzangu.
Haraka hivyo? Hapana bwana. Najifikiria kwanza. Haya, na wewe unaendeleaje na mimba yako?
Mimi naendelea vizuri. Na mtoto wangu anaendelea vizuri kabisa.
We, hongera. Na vipi kuhusu baba mtoto wako?
Kila kitu kipo sawa kabisa.
Mambo yanaenda vizuri. Nahisi kashamsahau yule mwanamke wake.
Hongera sana mai wangu.
Asante. Yaani kwa mara ya kwanza naona kila kitu kinaenda sawa.
Hapo kila kwa tu shoga yangu.
Aku, sio shida zangu.
Basi ngoja mimi nikuache.
Haya, mimi hata sikusindikizi shoga yangu.
Usijali, ngoja na mwaje James wangu.
We.
Okay, bye.
Okay.
Umemaliza tatizo na mpenzi wako? Maki naona hasira zimeshuka kabisa sasa hivi.
Kajifanya kugoma kabisa na akanitishia kuachana na mimi.
Sasa utafanyaje kama yeye amegoma?
Mimi na Ana bado tuna safari ndefu sana.
Sawa, najua mna safari ndefu. Shida ni hiyo mimba. Utaifanyaje? Au umekubali kulea?
Hilo lipo njiani kutatulika.
Kivipi?
Unajua kukaa na mwanamke inahitaji kutumia saikolojia. Ujue ni wapi pa kushuka na wapi pa kupanda. Unaweza ukaona pale ni bonde uteremke, kumbe unatakiwa kupanda hata kama ni bonde. Usipotumia akili huwezi kabisa kukaa na mwanamke.
Wewe niambie jambo moja. Amekubali kutoa au kuna kitu kingine?
Nimempa muda akae na mtoto wake huyo ajifurahishe.
Bado sijakuelewa. Kivipi?
Nitamfanya aitoe hiyo mimba bila yeye kujua, ila kwa sasa nimemwambia nitailea hiyo mimba kama baba mtoto. Mimi sio mjinga kuilea mimba ya mwanaume mwingine.
Utaitoaje?
Njia zipo nyingi. Nitajifanya kuwa mpenzi mwangalifu mpaka pale atakaposahau kwamba nilikuwa na wazo la kuitoa mimba.
Kaka, una mipango
Sana. Na kwa kuwa sasa hivi najua anahitaji sana mtoto, akishaitoa tu namweka ya kwangu ili atulie. Oh, Ana maskini hajui nini kinamgoja.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Nimepata wazo madam.
Wazo gani? Niambie, nitafanya kila kitu utakachokisema.
Inabidi uendelee kujifanya una mimba kama kawaida.
Unazungumzia nini wewe? Kumbuka mimba inakuwa. Unataka nifanye nini kama tumbo isipoonekana?
Tutatengeneza tumbo. Na unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha Kevi ashiki tumbo lako tu basi.
Na mtoto tutamtoa wapi?
Kwa Ana. Mimba ya Ana inawiana na mimba feki uliyotengeneza hapo awali kabla. Kwa hiyo Ana atajifungua sawa na wewe. Sisi tutaenda kumwiba mtoto wa Ana na kumfanya wa kwako.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika Niweke.